Pombe, pombe, pombe. Unasimama sasa, wewe umeokoka, unapingana na hiyo roho kwa jina la Yesu.
Ehe. Amen.
Unaona? Unaona wengine labda mtu anaoa leo, kesho anawacha, anaoa mwingine. Unaona?
Ehe.
Unaona hii ni spirit.
Ehe.
Unaona? So hiyo baraka ambazo unahisi zimezuiliwa, maombi ya kufunga yanayeyusha.
Ndio. Amen.
Unaona?
Mhm.
Pia maombi ya kufunga huwa inawaachilia kibali.
Ehe. Ndio.
Unaona? Na ndiposa unaona mtu kama Esther alipoomba haingekubalika Esther kuingia kwa mfalme Ahasuero, lakini kwa sababu ya kufunga, na akaambia Waisraeli wote wafunge.
Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Walipofunga katika maombi ya kufunga, hata kama ilikuwa kinyume cha sheria, mfalme Ahasuero akakubali malikia aweze kuja mbele yake, na haingekuwa ikukubalika, lakini yeye alikuja kwa sababu baada ya kufunga alipata kibali.
Ehe. Mhm. Mhm. Amen. Ndio. Ehe. Amen.
Huyo mfalme Ahasuero hangekubali mke wake akuje, lakini Esther alikubali kukufa.
Ndio. Amen.
Lakini siri ni ya kwamba alikuwa ametafuta Mungu kwa maombi ya kufunga.
Amen.
Mtu mwingine tunaona ni mtu kama Jona.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Jona, nimesema maombi ya kufunga inaleta kibali.
Ndio.
Pia maombi ya kufunga huwa inaondoa ghadhabu ya Mungu.
Ndio.
Maana kuna watu ambao wanaweza kuwa wamefanya mambo katika familia, katika maisha yao, inawaachilia ghadhabu kwa maisha yao, na kunakuwa na judgment.
Mhm. Mhm. Ndio. Ehe.
Unaona, kwa sababu ya dhambi zao.
Ehe.
Mtu akielewa ya kwamba kuna dhambi zilifanyika ama zimefanyika, na hizi kabisa hii dhambi italeta ghadhabu ya Mungu maishani mwake, jambo mzuri ni kubadilika.
Ehe. Mhm. Ndio. Ehe.
Na ni vile unaona mtu kama Jona, siku ya Jona.
Kabisa. Mhm.
Unajua Jona alienda akiambia Mungu, si baada ya siku 40 Ninawi Nineve itamalizwa.
Ndio. Ehe.
Lakini Mungu ni nani?
Ehe.
Walipofunga na kuvaa magunia, hata wanyama hawakukula.
Mhm. Ndio.
Kukakuwa na kelele Ninawi.
Mhm.
Kwa sababu ya hiyo maombi ya kufunga, Mungu akaghairi, hakumaliza Nineve mpaka Jona akakasirika.
Ehe. Amen. Amen.
Akauliza Mungu, mimi nilijua wewe ni Mungu wa huruma, hauwezi kumaliza watu.
Ndio. Ehe.
Unaona?
Naam.
Lakini maombi ya kufunga, ile ghadhabu ambayo ilikuwa imeelekezwa kwa nchi ya hiyo ya Ninawi, Mungu akaiondoa.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ukiangalia mtu kama Ahab, alikuwa mfalme sio mzuri, lakini wakati alijua ya kwamba amefanya mabaya, alipoghairi, Mungu aliondoa ile judgment alikuwa amesema juu ya Ahab, na akasema hiyo itawafanyikia watoto wako.
Mhm. Ndio. Ehe. Ehe. Amen. Ehe.
Si unaona?
Naam.
So ninataka watu waelewe ya kwamba maombi ya kufunga inakuwaga na nguvu, na maombi ya kufunga huwa inafanya mambo yasiyo ya kawaida kwa mwanadamu.
Mhm. Mhm. Amen. Yes.
Unaona? Na pia maombi ya kufunga inaleta afya kwa mwanadamu.
Mhm. Amen.
Magonjwa mengine unaona watu wakipata kwa urahisi, wakati unafunga, unajua tumbo inaendaga inafika mahali haina chakula ingine.
Ehe. Mhm. Ndio.
Sasa inakula ile waste ambayo iko kwa tumbo yako.
Mhm. Mhm.
So katika hiyo hali ya kukula hiyo waste zenye ziko kwa tumbo yako, bado unakuwa na afya.
Ehe. Ndio.
Kuna magonjwa haiwezi kuingia.
Amen.
So ni njia moja pia Mungu aliitumia ya kulete afya nzuri kwa miili yetu.
Mhm.
Kwa sababu wakati tumekuwa labda haukuli, unakunywa tu maji peke yake siku 7, siku ngapi, si unaona?
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ndani yako, hiyo koloni nini, hiyo mara na nini, inaosheka vizuri.
Ehe. Naam.
Bado ni dawa.
Ehe.
Maombi bado ni dawa ya mwili. Si unaona?
Amen. Mhm.
So tukielewa haja na jambo ambalo liko katika maombi ya kufunga, na kuambia kila mtu atafunga.
Ehe. Mhm. Amen.
Na hakuna mtu, usiogope hata watu watasema umekonda.
Ehe.
Si unaona?
Naam.
Kukonda, wachana na kukonda.
Mhm.
Tunakondaga na mwishowe tunarudi tunanona.
Mhm. Ehe.
Unaona?
Naam.
Tunatafuta Mungu kwa sababu hata nikikonda sasa watu wameniambia, waniulize kwa nini nimekonda na nikufunga ninafunga, wanaweza kunihurumia, waone kama niko na shida, waone ni kama mambo yangu haiendi vizuri.
Ehe. Mhm. Ndio. Ehe.
Nyinyi ndio mtaona hivi.
Ehe.
Lakini mimi kwenye maeneo ya kiroho ninapepea.
Naam. Amen.
Baadaye tunapatana tukiwa na afya na Mungu akinijalia na nikifanya mambo isiyo kawaida.
Ndio.
Si unaona?
Amen. Mhm.
Lakini mimi huwa ninasema ni heri nifunge siku 7, nifunge siku 3, nifunge siku 21, nibadilishe maisha yangu, nibadilishe mambo yangu, Nitumikie Mungu na nifanye mambo makubwa kuliko ni kule kuanzia Januari na Disemba, na hata siku moja tu ya ukilala njaa unaona kama dunia imepasuka.
Mhm. Naam. Ehe. Ndio. Ehe.
So unaona, tuelewe njia ile Mungu huwa anapitia kukumbuka watu wake.
Mhm. Naam. Mhm.
Na mimi ambaye ninakuhubiria hapa, nimefanya maombi yote iko kwa Biblia.
Mhm. Ndio.
Mungu, kwa neema ya Mungu.
Mhm.
Na sisemi hivyo kwa kujifuna.
Ehe.
Nimefunga siku 40.
Mhm.
Sisemi hivi kwa kujifuna.
Mhm.
Nimefunga hiyo maombi yote ya siku 21, siku 7, siku 14.
Mhm.
Lakini hiyo maombi yote hata siku ya leo nimeona faida na umuhimu wa maombi ya kufunga.
Mhm. Amen.
Kuna mambo mengine hata Yesu alisema, aliambia wanafunzi, kuna pepo zingine hazitokagi kwa namna hiyo, ila kwa kuomba na kufunga.
Ndio. Kufunga.
Waliletewa mtu alikuwa na kifafa wakashindwa kuondoa hizo mapepo.
Mhm.
Huyo kifafa akakataa kupona. Watu wakasema tulipelekea wanafunzi wakashindwa.
Wakashindwa. Ehe.
Yesu akaambia wachana na hawa watu wanaishi wakikula siku zote.
Ehe.
Aina hii inataka watu ambao wanafunga.
Ehe.
Aina hii inataka watu ambao wanafunga kukula na kunywa.
Naam.
Watafute Mungu ili nguvu hizo Mungu huwa anaachilia zilete mabadiliko kwa maisha ya watu.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu pia maombi ya kufunga inaleta faida za kiroho.
Amen. Ndio.
Unaona, inaleta faida za kiroho.
Ehe.
Ukiona mtu anawekelea mtu mikono, anaombewa, anapona, mtu huyu ameinvest katika ulimwengu wa kiroho.
Ehe. Ndio.
Si unaona?
Amen. Mhm.
Ukiona mtu huyu anafanya miujiza, ni mtu ameinvest katika hiyo maisha ya rohoni.
Ehe. Ehe.
So nayo hiyo maombi ya kufunga inaleta nguvu za kiroho.
Amen.
Inatusaidia tunafanya kazi kwa urahisi.
Amen.
Kwa urahisi. Na inafanya mambo ya Mungu yawe rahisi tunapo yafanya.
Mhm.
Si unaelewa hapo?
Amen.
So hapo ndio nimesema watu wakielewa maombi ya kufunga vile huwa inafanya kazi, itakuwa rahisi na itawasaidia katika jina la Yesu.
Naelewa hapo. Mhm. Ehe. Amen. Amen.
Pia ninataka tuelewe kuna aina tatu ya maombi.
Mhm. Ehe.
Kuna aina tatu ya maombi.
Naam.
Yaani ya kufunga.
Ehe.
Aina tatu ya kufunga.
Ehe.
Aina ya kwanza ya kufunga tunaita normal fasting.
Ehe. No more fasting.
Normal fasting ni ile ambayo unatumia maji.
Ehe.
Hiyo ni normal fasting.
Ehe.
Unaweza tumia maji, unaweza tumia chai, unaweza tumia labda juice, si unaona?
Naam.
Lakini pia watu waelewe ya kwamba ni vizuri pia wakati wote unaingia kwa kufunga uangalie afya yako.
Ehe. Ehe. Ndio.
Sio kwa sababu ninasema hapa siku 40, siku 21 na wewe uamke kesho uanze.
Ehe.
Kuna wengine wanatumia madawa. Na Yesu mwenyewe ni mwaminifu.
Mhm.
Kwa sababu alileta njia ya kufunga, njia ambayo kila mtu atajihizi anaweza.
Mhm.
Na ndiposa ninasema kuna normal fasting.
Ehe.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unaamua mimi sitakula, lakini nitakunywa maji asubuhi, nitakunywa
Ehe.